Utakapoenda bungeni huenda ukaikubali serikali itekeleze huu mkataba.
Mama Kafile Mlelema ni mkazi wa Magu, anasema tatizo la maji limekuwa ni kero inawakabili katika jimbo la Magu mjini, kwani dumu moja la maji ni shilingi 500, hali ambayo inawaathiri kiuchumi.
Kuyapata maji ni kwa shida. Sasa yanatoka kwa mara moja, yani na maji yenyewe ni ya kununua, lakini inatoka kwa mwezi mmoja mara moja.
Katika ufunguzi wa kampeni katika jimbo la Magu, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza anasema serikali ya CCM imejipanga kumaliza kero ya maji katika jimbo hilo.
Bado tuna tatizo la maji. Wakati wa ziara yangu hapa nilikuja nikazungumza hapa, tukawasukuma serikali. Kuna kazi kubwa tayari imeshafanyika, pamoja na kuwa kuna mradi mkubwa ambao unaendelea kuandaliwa ambao una thamani ya bilioni 10. Kufikia mwezi wa 11 maji katika mji wa Magu yataanza kutoka. Lakini pamoja na hayo kuna mpango wa muda mfupi ambao taarifa nilizo nazo wizara imeshaandaa shilingi milioni 495 ambazo hizo zitasaidia katika mpango wa muda mfupi kuhakikisha maji hayo yanatoka katika mji wa Magu.
Akiomba ridhaa kwa wananchi wa jimbo la Magu, mgombea wa ubunge Bonaventura Kiswaga anasema wananchi wakimpa ridhaa ya kuwa kiongozi wao, kipaumbele chake cha kwanza ni kuhakikisha anamaliza tatizo la maji katika jimbo hilo.
Kipaumbele changu nikilala, nikiamka, nikitembea ni maji Magu mjini, maji Magu mjini. Naendelea kutangaza ununuzi wa maji mwisho mwaka huu, hamtanunua tena. Uwezekano upo kwa sababu ninajua mahala pa kwenda kuanzia.
Wananchi wa jimbo la Magu wanakabiliwa na ukosefu wa maji wakati jimbo hilo limezungukwa na ziwa Victoria ambalo hufanya shughuli zao zingine za kiuchumi. James Lerombo, Star TV, Mwanza.